Wanyie jamani, huyu mtu anakula nyama mbichi sio utani. Yes, yo. Eh bwana, mkononi kwangu nina nyama mbichi, sio tu nyama, ni nyama mbichi. Sio tu nyama mbichi, ni nyama ya ng'ombe. Jamani, kuna watu mavapa. Mambo.
Poa.
Unakuitaga Suzy.
Binti Suzy.
Binti Suzy. Bwana Binti Suzy, kabla hata tujaongea mengi, karibu chakula.
Asante.
Karibu.
Asante. Pole wenu mfumbe mdomo. Karibu basi.
Bwana, si kama mtakuwa mnanielewa. Hii ni nyama, mimi nimeishuhudia ni mbichi na nimenunua mwenyewe.
Yeah.
Eh bwana.
Ina ladha yake afu ni laini. Sasa nikinyanyua mdomo si ndo nakutia kinyaa. Kwani chakula chochote kilichoko mdomoni unakitafuna si ndo lazima usikie kinyaa hivyo au?
Mama kula tuondoke.
Master mimi sitaki. Master mimi sitaki hivyo. Mimi sitaki hivyo. Kwa nini unafunga funga mdomo? Mbona kunja sura?
Unajisikiaje ukila nyama?
Mimi nasikia sawa.
Wewe yani inakuwaje mpaka unakula? Ni wewe kwa nini ulianza kula hii kitu? Au unasikia hamu kabisa ya nyama hii mbichi?
Kwani wewe hivyo hivyo unakulaje? Au unasikiaje hamu? Si hivyo hivyo kawaida kama wewe.
Sasa mimi sinasikia hamu ya nyama ambayo imepikwa labda imechomwa.
Na mimi nasikia hii hapa. Kila mtu na ladha yake na kitu ambacho anakifeel mwenyewe. Adendi zinamezwa jamani. Msije mkajua labda zinatemwa, sijui zimefichwa wapi, sijui ano. Yaani ambao haina kamba kamba kama hivyo kwa hiyo inakuwa.
Hii hapa ina kama. Haya.
Kati niache mbona kwa hivyo?
Basi. Basi haya basi.
Mbona mnalibeba mdomo mnanikia tokeni?
Wanyie jamani, huyu mtu anakula nyama mbichi sio utani. Wewe ulisha kumng'ata mtu?
No, na ugomvi wangu sio kung'ata, wa kupigana tu kawaida.
Ila una meno magumu.
Jamani mimi sili mtu.
Wewe unaweza kula mtu wewe. Wewe ni mtu.
Sili mtu jamani. Ha?
Anaondoka nayo.
Acha ujinga.
Wewe ukimpa nani huyu anaondoka nayo. Eh?
Hamna, ushasema binadamu jamani, hii tayari iko buchani ishakatwa katwa.